Ombe yule kijana mpenzi sana wa mazingira ambaye amesimama muda wote mfano wa mti asogee hapa.
Naitwa Mr. Tree. Natokea Mwanza. Muonekano wangu kwanza unaashiria mazingira, na kama ulivyomsikia makamu wa rais pale kwamba watu waige mfano wangu kwa sababu tumeingia kwenye hali ya kiuzalendo. Maana mpaka unaniona mimi ni ambaye nina muonekano wa kimazingira, maana yake inaashiria hali ya hatari katika hali ya mazingira. Ndio maana tumeamua kuja na njia tofauti. Lengo ni kupunguza lugha ngumu ya watu kuelewa kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa mtu akiona hivi ajue ishara kwamba miti inaelekea sio pazuri au mazingira kwa ujumla yanaelekea sio pazuri. Kwa hiyo ndio maana nilipokuja hali ya uhamasishaji kwa namna hii.
Uvaaji huu ama kuitwa pale na Mheshimiwa Makamu wa Rais kuna maanisha nini kwako? Kumebadilisha muonekano wako ama maisha yako kwa namna gani?
Kwa namna kubwa sana, kwa namna kubwa sana. Kwangu ni historia kubwa sana kwa sababu hata wazo lilipotokea ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ni malipo, kwa sababu tunasema kwamba Mungu anafurahi ukifanya alichokuagiza. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kile ambacho Mungu ameniagiza nimekifanya, na wakuu wa nchi wametambua, wameona. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kwangu mimi ni zawadi kubwa, kwangu mimi ni tuzo kubwa sana.
Umeanza lini harakati zako hizi za utunzaji wa mazingira?
Sasa ni zaidi ya miaka miwili. Yes.
Na mwitikio ukoje? Unaona watu wanakuelewa?
Mwitikio ni mkubwa sana, watu wananielewa sana sana sana. Na hasa wanafunzi, hasa watoto wananielewa sana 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 kwa ukubwa mno. Yeah.
Changamoto hii unaizungumziaje ya watu ukataji wa miti, lakini pia wito umetolewa kwamba watu kutunza mazingira? Wewe kama mdau unazungumziaje hilo?
Rai yangu tu mimi watu waelewe kwamba mazingira ndo maisha yetu. Viongozi wengi wamesema mazingira ndo maisha yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama miti tunakuja kwa ajili ya kuhamasisha watu waelewe kwamba hali ya hatari inakaribia. Kwa hiyo sasa hivi miti imekatwa, kuna majanga zaidi ya hekta 400,000 zinaharibiwa kila mwaka. Sasa sio ishara nzuri. Kwa hiyo nimetembea baadhi ya mikoa naona miti namna gani inakatwa na nini. Kwa hiyo sio ishara nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunakuja tunatoa rai kwamba watu wahamasike, wapande miti kwa wingi, waitunze kwa faida ya vizazi vijavyo.
Unavaa vazi hili kipindi gani? Yaani ni katika matukio au wakati mwingine ukijisikia kutaka kuelimisha watoto na jamii unavaa au inakuwaje?
Ni katika matukio, yani nikiandaa matukio basi nahamasisha watu na yani naweka ratiba, sio kila saa naweza kuvaa hili vazi. Kuna ratiba na kuwa mwanadamu wa kawaida, kuna ratiba na kuwa Mr. Tree kama hivi.
Mwanzo unasemaje ukataji wa miti?
Mwanzo ukataji wa miti bado upo, lakini hamasa imeongezeka, watu wanaelewa, na ndio maana unaona hata nchi inatambua kwamba kuna mtu yuko Mwanza na anafanya kazi. Yes.